Sana kwa kuweza kufika hapa. Siku ya leo nataka kueleza wakaaji wa Bungoma kuwa kesho tutakuwa na kijana yetu Edwin Sifuna ambaye anaenda kuwania urais mwaka wa 2027. Na pia nataka kueleza watu hali ya usalama Bungoma iko sawa kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kesho kujaribu kuvuruga huu mkutano. Na watu wengi wote wanajua, hata wale watu wanapenda kuvuruga mkutano wanajua mkutano wa kesho hauhitaji kuambiwa usikuje ukavuruge. Mimi huwa naambia watu mara nyingi, kaumbwa hata kama kamekonda hawezi kapigia kwao. So hata kama Sifuna watu wanadharau yeye, akifika Bungoma hawezi guza yeye na haitakubalika. Hapa ni nyumbani. So jana tulianza sherehe ya kupanga maandalizi ya mkutano wa kesho. Leo tutakuwa na sherehe katika town yote, hata usiku watu watalala, watu wengi wanaenda kulala katika huo uwanja wa Posta Ground. So ile mimi naambia Wakenya wote, kesho tutakuwa na mkutano, wale wanaweza kufika waje wafike, kwa sababu mkutano ni mkutano wa amani, hautakuwa na vurugu yoyote. Hapa kwangu nimekuwa niko na wamama wamekuja kuniona na wa vijana wamekuja kuniona na wanasema hao wote ni Sifuna. Nyinyi ni nani? Sifuna! Harambee! Si nyinyi ni Sifuna?
Yes.
Hawa ni Sifuna na Bungoma yote sasa ukitembea kila mtu ni Sifuna.
Yes.
So kesho tunatarajia vijana wetu wawili, tutakuwa na kijana George Natembeya ambaye alisacrifice, alikuwa anataka kuwa rais, lakini akasema mimi, sisi wawili tukisimama tutagawanya kura za watu ya Western. Yeye akaamua kuachia Sifuna. So hao wote watakuwa kesho katika kaunti ya Bungoma na wanakuja kuwekea mkono Sifuna, si ndio?
Yes.
Na nyinyi watu ya Bungoma, watu wanawaangalia watu wengi. Nataka mjitokeze kwa wingi ili wajue Sifuna ako na watu. Usalama ya Bungoma, especially hiyo County Security Committee, ihakikishe kuwa kila wameweka usalama wa kutosha ili tusikuwe na visa vyovyote. Sababu tuko na mkutano moja, sitarajii kuwa kesho tutakuwa na shida ya vijana. Pengine ile tu akuwe mtu anakuja kuharibu mkutano. Lakini wale vijana ya Sifuna, wale vijana Natembeya, hao vijana wote ni vijana ya amani. Hakuna siku mmeona Sifuna akirusha mawe. Hakuna siku mmeona Sifuna akitupia mtu matusi. Sifuna ni kijana amelelewa na familia vizuri, anajua yale maadili ya jamii.